Nafikiri tutakuwa na magrupu matatu. Grupu ya kwanza linasafiri leo, nafikiri tutakuwa kama wachezaji 10 tusipungua 19. Lakini kuna wengine ambao visa imechelewa na baada ya siku mbili wataungana na sisi, na kuna wengine ambao wako national team na wenyewe nafikiri baada ya mashindano na wao wataungana na sisi. Kwa hiyo tutatangulia na wachezaji wasiopungua takriban 19 na wengine watajoin na sisi katika pre-season yetu.
Labda huko mtapokwenda huko kwenye pre-season ambapo mnaondoka leo, program ya huko iko vipi?
Malengo
Labda kuna mechi zozote za kirafiki ambazo mtacheza kwa ajili ya kukipima kikosi kwa ajili ya msimu ujao?
Na nafikiri pre-season inaungana na mechi za kirafiki. Tutakuwa na mechi za kirafiki na nafikiri tutakuwa na muda mrefu ndani ya wiki hii. Baada ya mazoezi ya siku 3, 4, 5 tutaanza kucheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo nafikiri mtajulishwa kwa sababu tuna mwanahabari wetu ataendelea kuwajuza habari, lakini nilivyoangalia programu ya mwalimu, baada ya wiki hii tutaanza kuwa na mechi za kirafiki.
Kutokana na sajili mbalimbali zilizofanyika kwenye ligi yetu ya NBC na nyinyi Simba mmefanya usajili, unaona ligi inayokuja inakwenda kuwaje na nini hatma ya usajili wenu kwenye michuano ya kimataifa?
Naweza kusema kwamba ligi itakuwa ngumu. Ukiangalia msimu ilikuwa ni ngumu, lakini msimu unaokuja utakuwa ni mgumu zaidi kwa sababu tayari watu washaona ugumu wa ligi. Kwa hiyo sisi usajili wetu tumezingatia yale ambayo tulikuwa tunayahitaji kwenye nafasi zetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza niwapongeze viongozi, wameweza kutimiza yale ambayo sisi tumeyahitaji kwenye kila nafasi ambayo tulikuwa tunahitaji, tumeweza kumpata kila mtu ambaye tulimhitaji. Kwa hiyo nafikiri usajili wetu sisi umekwenda vizuri.
Bado wachezaji wangapi ambao uliwahitaji katika nafasi mbalimbali hawajafika katika klabu ya Simba kutambulishwa rasmi?
Nafikiri wachezaji wote wamekamilika kwenye usajili. Labda ni katika swala la kujoin katika pre-season ndio tutajoin kwa mafungu, lakini katika wachezaji ambao wote waliohitajika nafikiri wote wamesajiliwa.
Kwa hiyo sajili sasa hivi zimekwisha.
Kwamba sajili hakuna.
Kwetu sisi international usajili wa kimataifa tumemaliza. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri labda kama kutakuwa na usajili ndogo ndogo ni za ndani, lakini 99% tumemaliza usajili.
Kwa wale kina Manzoki wale.
Nafikiri mtatangaziwa na mtaanza kuona moja moja, lakini watu wote ambao waliosajiliwa ni kwa ajili ya matakwa ya benchi la ufundi.
Mwalimu, wachezaji ambao wameitwa CHAN tumeona hatujaona kwa sababu wamebaki kutokana na michuano. Wale wengine ambao hatujaona hapa ndio bye bye Simba.
Wengine kama nane, kwa sababu naona wote nafikiri Mhilu ana matatizo kidogo na masuala yake ya anajadiliana na viongozi.
Mhilu hatujamuona.
Nafikiri baada ya siku mbili tutapata mustakabali wake ni wapi anaelekea au bado anaendelea kuwepo na sisi. Asante.